Rai hiyo ameitoa katika uzinduzi wa bwalo la maafisa wa JKU Dunga Chuoni katika shamra shamra za kuadhimisha miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo amesema hatua hiyo itasaidia jeshi hilo kuondokana na utegemezi katika shughuli zao za kukuza maendeleo ya taifa. Akizungumzia suala la nidhamu, Dr. Mwinyi amewataka askari hao kuongeza nidhamu na kufanya kazi kwa uweledi ili kuendelea kulijengea heshima jeshi hilo, huku akiongeza kuwa serikali itaendelea kuviimarisha vikosi kwa kuwapatia dhana za kisasa ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani.
Aidha, napenda nitoe rai kwa JKU kuwa kama yalivyo majeshi mengine ya nchi mbalimbali, uchumi wa nchi zao hujengwa na majeshi yao. Kwa msingi huo, JKU halina budi kujitathmini na kisha kujijengea uwezo. Hivyo, Jeshi la Kujenga Uchumi libuni njia mbalimbali ili kufikia lengo la kujitegemea na kuongeza uzalishaji.
Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia idara maalum za SMZ ndugu Sida Mohamed amesema katika miaka 5 ijayo ya fedha jeshi hilo limejipanga kutekeleza ujenzi wa mabwalo 8 kwa Unguja na Pemba. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Ali Mtumweni Hamadi amempongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kusimamia vizuri maslahi ya askari pamoja na kusimamia vizuri amani iliyopo nchini.
Napenda nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ndiye kamanda mkuu wa taasisi zetu maalum za SMZ Dr. Ali Mohamed Shein kwa busara zake na juhudi zake madhubuti anazochukua kuhakikisha Zanzibar endelea kuwa ni nchi ya salama, amani na utulivu kwa kipindi chote cha uongozi wake.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.